Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunavirusha katika muda kama huu, vipindi ambavyo vimebeba anwani inayosema handasatul alaqat au uhandisi wa mahusiano. Jinsi gani ambavyo tunaweza tukajenga mahusiano yetu tofari kwa tofari, tukaimarisha mahusiano yetu tofari kwa tofari. Ndugu yangu mtazamaji, kama utakumbuka katika kipindi kilichopita tulishaanza kuzungumzia mahusiano ya mwanadamu na dhati yake, kwa sababu tulisema kwamba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna aina tatu za mahusiano. Mahusiano ya mwanzo ni mahusiano ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuliyazungumza kwa marefu na mapana katika vipindi vilivyopita. Na tukasema aina ya pili ya mahusiano ni mahusiano ya mwanadamu na nafsi yake. Na tukasema hii ni sehemu muhimu sana, kwa sababu kama mwanadamu utakuwa huna mahusiano na nafsi yako, huwezi kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu na huwezi kuwa na mahusiano na watu wanaokuzunguka. Kujitambua wewe ni nani, kutambua madhaifu yako, kutambua mambo ambayo ni muhimu kwako kuyafanyia kazi ili kukamilisha ubinadamu wako na utu wako. Hii ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na kwa bahati mbaya, mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, sehemu hii huwa tunaisahau sana. Sisi kama wanadamu tunapenda kuwaangalia watu wengine, tunapenda kuwakosoa watu wengine, tunapenda kuwasifia watu wengine, tunapenda kuwahukumu watu wengine katika yale wanayoyafanya. Na sisi tunajisahau kwamba tuna wajibu katika nafsi zetu kujichunguza, kujikosoa, kujihukumu, kujirekebisha kabla hujamhukumu mtu mwingine. Wewe ambaye unamhukumu na kumtazama mtu mwingine, wewe ukoje katika nafsi yako? Na ndio maana tukatoa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake ni mwenye uoni wa kina sana, anaifahamu sana nafsi yake. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali za kuitetea nafsi yake kwamba haiko hivyo, lakini yeye ndani ya nafsi yake anaelewa kwamba yuko hivyo. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu ambayo mimi na wewe ndugu yangu unayetutazama na kufuatilia katika Africa TV, ni muhimu tukasimama tukaiangalia na tukaona eneo hili linatufaidisha vipi mahusiano yetu sisi na nafsi zetu. Wewe una uhusiano gani na nafsi yako? Katika darsa iliyopita tulizungumzia kwamba mwanadamu pamoja na yote anajifahamu ndani ya nafsi yake. Anapoweka kichwa chake juu ya mto usiku akalala, anajua kabisa mambo aliyoyafanya katika mchana ule. Anaelewa kabisa mambo ambayo anayapanga kuyafanya katika masiku yanayokuja. Mwanadamu anaposimama akajiangalia kwenye kioo, akaweka kofia yake vizuri, akaweka kanzu yake vizuri, akaangalia tai yake vizuri, kama ni mwanamke akaangalia hijabu yake vizuri, yule anayemuona pale yeye anamfahamu ni nani. Hata kama watu huko nje watamsifia kwa maneno mazuri mazuri, lakini wallahi yeye mwenyewe anajijua. Na kama atapewa nafasi ya kujielezea atajielezea kwamba huyu aliyoko mbele yangu kwenye kioo ni mtu dhalim ambaye anadhulumu mishahara ya wafanyakazi wake, ni mtu dhalim ambaye amekula mirathi ya ndugu zake na amewadhulumu, ni mtu dhalim ambaye amefanya moja mbili tatu. Huyu ambaye yuko mbele kwenye kioo sasa hivi ni mtu mzinifu, anajiandaa kwenda kwenye mchepuko, Amemwacha mke wake nyumbani, lakini hapa anajiangalia na anaweka tai vizuri aende katika mchepuko wake. Yeye anajifahamu kabisa yeye ni nani, lakini nje watu hawamwelewi. Watamsifia sana, watamuita shekhe, watamuita ustadhi, watamuita daktari, watamuita bosi, lakini ndani ya nafsi yake anajifahamu. Sasa unapokuwa una mahusiano na nafsi yako, utajua madhaifu yaliyomo ndani ya nafsi yako na utajua jinsi gani ya kuyarekebisha na kuyatengeneza. Na hii ndugu yangu ndio tukaizungumzia katika kipindi kilichopita, kitu kinachoitwa character, shakhsia ya mtu ni tofauti kabisa na kitu kinachoitwa reputation au watu wanavyokusifia. Na tukasema ndugu zetu wanasiasa ndio watu ambao wanapenda sana reputation, wanapenda brandi zao, muonekano wao nje usifike, na hata anapotoka nje anajionyesha kwamba ni mtu wa kijamii sana, anapenda watu, anajali watu, anasikiza shida za watu, anabeba watoto yatima, anafanya hivi na vile, lakini inawezekana huyu mtu hana lote katika hayo anayoyafanya. Kwa nini? Ni kwa sababu anatengeneza, anajibrand, anatengeneza reputation, watu wamuone vipi. Yote hii ni uongo, vyote hivi ni vinyago, ni mtu anavaa vinyago usoni kwake. Uhalisia wa mtu upo ndani ya shakhsia yake. Ndugu zangu Waislamu na wote mnaotufuatilia, kitu muhimu sana kwa mwanadamu ni kuijali na kuithamini karakta yake, kwa sababu sisi sote, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tutaingia kaburini sisi wenyewe. Hakuna mtu anazikwa na mtu mwingine, labda katika vile vifo vya watu wengi kama vinavyotokea Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi ndugu zetu wanaopambana kule Gaza na wakazikwa katika kaburi moja, lakini kawaida kila mtu anaingia katika mwanandani wake, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtu atakwenda kivyake, na atakachoulizwa ni kitu kinachohusiana na yeye mwenyewe, sio na watu wengine. Kwamba yeye bwana, watu walikuwa wanakusifu sana Sheikh, wewe mtu mzuri bwana. Utaulizwa wewe na nafsi yako. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameapa viapo zaidi ya 11, kisha ndio akaja kiapo akakizungumzia kuzungumzia nafsi ya mwanadamu, wa nafsin wama sawaha, na apa na kwa nafsi aliyoiumba na kuitengeneza nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaionyesha nafsi ile ufujuri wake, uovu wake na uchamungu wake. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefanikiwa na amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na amekula hasara yule ambaye atakayeiviza na kuikanyaga na kuisahau na kuiendekeza nafsi yake. Hapa inazungumziwa nafsi yako, yangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu unayenitazama. Mahusiano yetu sisi na nafsi zetu yakoje? Hii ni nukta muhimu ya kutengeneza mahusiano. Bila kuwa na mahusiano wewe na nafsi yako, huwezi kutengeneza mahusiano na watu wengine. Na kama tutavyokuja kuona huko mbele, matatizo mengi yanayotokea kwenye jamii ni matatizo ambayo yanasababishwa na sisi binadamu. Matatizo mengi yaliyopo katika jamii yanasababishwa na sisi kujisahau kuzitengeneza nafsi zetu. Mwisho wa siku tunaharibu mpaka nafsi za watu wengine. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia mahusiano yetu sisi na watu wengine, mahusiano yetu sisi na jamii inayotuzunguka, tutakuja kuona kwamba chanzo cha matatizo hayo ni sisi wenyewe, nafsi zetu hatujazitengeneza. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la kuitengeneza nafsi yetu. Ndugu zangu Waislamu, shakhsia ya Muislamu au karakta ya Muislamu inajengwa takriban na vitu sita. Vitu sita ndivyo ambavyo vinajenga shakhsia yako, na utakapofanikiwa kuijenga shakhsia yetu kupitia vitu hivi sita, ukajilea wewe mwenyewe, lakini tukawalea walioko chini yetu katika kujenga zile shakhsia zao katika mambo haya sita, tutakuwa tumemjenga huyu mwanadamu kuweza kujitambua na kuweza kuwa na mahusiano mazuri na nafsi yake, hataweza kuja kuyumba huko baadaye. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu, hatutaweza kuzungumza mambo yote sita, lakini nitazungumza jambo moja tu la muhimu ambalo kusema kweli ndilo msingi wa kujenga shakhsia ya mwanadamu. La kwanza kabisa ambalo nitalizungumzia leo ni kitu kinachoitwa dhamir, conscience.
Dhamir ni kiungo kipo cha mwanadamu, kipo katika mwili wa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu dhamir. Kila mwanadamu anayo dhamir. Bali wanachuoni wanasema hadi wanyama wanazo dhamir. Lakini kwa sababu tunazungumza sisi kama viumbe bora tulioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote sisi tunazo dhamir. Allah ametuumbia dhamir. Dhamir ni kiungo ambacho kipo katika nafsi zetu. Ni kiungo ambacho kazi yake kubwa ni kukutanabahisha pale ambapo unakuwa na mawasiliano mabaya na nafsi yako, ukafanya jambo ambalo si sahihi, basi ile conscience, ile dhamir inakushtua kukuambia kwamba hapana, ulichokifanya sio sahihi. Na inakuambia kwa kukunyima wewe raha, inakuambia kwa kufanya ujute, inakuambia kwa kufanya ufikirie, inakuambia kwa kuonyesha kwamba nafsi yako ina ukakasi katika lile jambo ulilofanya. Hii inaitwa dhamir, na hii imewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuweka mawasiliano kati yako wewe na nafsi yako. Kama tulivyosema ndugu zangu, mwanadamu ana hii gap kati ya uhalisia wake yeye mwenyewe na vile ambavyo watu wanamwangalia. Kwa kuwa yeye mwenyewe anajitambua na kwa kuwa anajua watu gani wanamwangalia, wanamwangaliaje, hapa katikati kuna ufa, kuna gap. Hii gap hii ndio ambayo inatengeneza migongano ya kisaikolojia na ya kinafsi. Mtu huyu anakuwa hana raha katika maisha yake. Sasa dhamir iko pale kwa ajili ya kuweza kubalance, kukufanya wewe usiwe tofauti na uhalisia wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo kila ambavyo utakafanya jambo halafu nafsi yako ikawa haina raha, ikawa ina aina fulani ya ukakasi, ikakunyima usingizi, ikakufanya ufikirie lile jambo, usidharau. Nafsi yako inataka kujiunganisha na kutengeneza mahusiano kati ya nafsi na kitu kinachoitwa ego yako uliokuwa nayo. Sasa unapoisikiliza ndio ufa ule unakuwa unafunga na mwisho wa siku unajirekebisha. Na maana tukasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyopo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, mahusiano ya sisi na nafsi zetu ni eneo muhimu sana la sisi kujirekebisha tutakapokuwa tumejitambua, na ni eneo muhimu sana la kutengeneza mahusiano yetu sisi na wanaotuzunguka, na ni eneo muhimu sana la kutengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutaendelea katika kipindi kijacho kuangalia jinsi gani ya kutengeneza mahusiano baina yetu sisi na nafsi zetu. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.